Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo, fima yustahabbu min as-sawmi wa ma yukrahu wa ma yahrumu. Tunazungumzia aina tatu za funga, funga ambazo zimependekezwa na ambazo ni makuruhu, yani mtu kufunga unaingia katika karaha, ni jambo ambalo lachukiza, na funga ambazo ni haramu Muislamu kufunga. Nimeona nililete hili kwa faida ya wasikilizaji wangu na wanadarasa, ili tufahamu, je, kila siku ni ya kufungwa? Na kama ni kufungwa, funga hiyo imekaa katika eneo gani? Je, imependekezwa na Mtume au je imechukizwa? Je, imeharamishwa na sheria? Lazima tufahamu, kwa sababu kufahamu dini ndiyo kufaulu katika kupata malipo ya pepo na thawabu. Ukifanya bila kufahamu, unaweza ukafanya kheri kwa kudhani wafanya kheri, kumbe wapata dhambi. Kigawanyo cha kwanza, ma yustahabu min asiyami, swaumu ambazo zapendekezwa kwa Muislamu afunge, kwani atapata thawabu. Yustahabu siyamu la ayami talia, hupendekezwa kufunga Muislamu katika masiku yafuatayo. Tutaanza na baadhi yake. Ya kwanza, yaumu Arafa, siku ya Arafa imependekezwa. Lighairi lhaj, lakini kwa yule asiyekuwa haji, yani yule ambaye hayuko hija, huyo ndo anaye, yule ambaye hakwenda kuhiji, yani yuko huku. Sisi ambao hatukwenda kuhiji ndo tunafunga yaumu Arafa, ama yule haji yule hafungi. Wa huwa tasiu Dhilhijja, nayo ni siku ya 9 katika mwezi wa mfungo tatu. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallama, kwa kauli yake Mtume rehma na amani za Allah zimwendee, saumu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, yukaffiru dhunuba sanataini, hufuta madhambi ya miaka miwili, madhiya wa mustakbala, yaliyopita na yajayo. Wa saumu Ashura, na saumu ya Ashura ambayo yapatikana katika mwezi wa Muharram mfungo 4, yukaffiru sanatan madhiya, hufuta mwaka uliopita madhambi yake. Ya pili, yaumu Ashura, imependekezwa kufungwa siku hii ya Ashura, wa yaumu Tasua, na siku ya Tasua, wa huwa al-ashiru wat-tasi'u min shahri al-Muharram, nazo ni siku ya 10 na ya 9 kunako mwezi wa Muharram mfungo 4. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume rehma na amani za Allah zimwendee, wa saumu yaumu Ashura, na funga ya siku ya Ashura, yukaffiru sanatan madhiya, hufuta dhambi za mwaka mzima uliopita. Kama sama sallallahu alayhi wasallam yauma Ashura, kama ambavyo alifunga Mtume siku ya Ashura. Wa amara bisiyamihi, na akaamrisha ifungwe siku hiyo. Waqal, na akasema Mtume, idha kana al-amu al-muqbil, pindipo takapokuwa mwaka ujao, insha Allah, Allah akipenda, sumna al-yawma tasaa, tutakuwa ni wenye kufunga siku ya 9. Yasemekana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki kabla mwaka huo ambao alitamani ajafunge siku ya 9. Ya tatu, sunnatu ayami min Shawwal, sittatu ayami min Shawwal, siku 6 za mwezi wa mfungo mosi unaoitwa Shawwal. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume rehma na amani za Allah zimwendee, man sama ramadhana, yoyote mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani, wa atba'ahu sita min Shawwal, na akafuatisha siku 6 kunako mwezi wa Shawwal, kana kasiyami dahri, Atakuwa na malipo kama aliyefunga dahari nzima, karne nzima, miaka 100. Allahumma ij'alna min as-saimina lihadhihi al-ayami sita. Mwenyezi Mungu tujalie tuwe miongoni mwa wale wenye kufunga au kuyafunga haya masiku sita. Insha Allah tunaendelea na darsa kumalizia siku zilizobakia, darasa ifuatayo kesho. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.